Katika kipindi tajwa, yani Julai Septemba 2024, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Pwani ilitekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Kwa upande wa kuzuia, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Pwani katika kipindi husika ilifanya uzuiaji katika mfumo wa ukusanyaji wa michango ya waajiri kutoka kwa waajiri ambao walikuwa wapeleki michango kwa waajiri wao NSSF kama takwa la kisheria, ambapo meneja wa NSSF mkoa wa Pwani alilalamika upotevu wa makusanyo kama michango ya waajiri iliyosababisha upotevu wa fedha na usumbufu kwa wastaafu kutolipa mafao yao kwa wakati. Uzuiaji huu ulifanyika baada ya kuwafuata waajiriwa 77 ambao walikuwa na jumla ya deni la zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Baada ya TAKUKURU kuingilia kati ukusanyaji wa michango hiyo kutoka kwa wadaiwa hao, walikubaliana kuwa hadi ifikapo Julai wao wameshalipa deni hilo kwa 20%. TAKUKURU ilifuatilia kwa kusimamia sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambapo makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5 hadi kufika tarehe 17 Julai yalikuwa yamekusanywa, ambapo hii ni kama 103% kutoka katika yale makubaliano ambayo tulikubaliana nao kwamba hadi ikifika Julai wao wameshalipa 20%. Lakini hii pesa iliyopatikana, hii bilioni 1.5, ni kama yale makubaliano yamezidi kidogo. Kwa hiyo tumefanikiwa kukusanya zaidi ya 103% kutoka kile kiwango ambacho tumekubaliana nao. Hata hivyo, waajiri hao 77 wamesema wako tayari kushirikiana na TAKUKURU katika kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwa hawakuwa na elimu ya kutosha ya rushwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na makosa katika mifuko ya jamii. Lakini hata hivyo, katika ufuatiliaji TAKUKURU ilibaini mambo yafuatayo. Baadhi ya waajiri hawakuwa wanajua kuwa kutokupeleka michango kwa wakati NSSF ni kosa la kisheria. Lakini pia baadhi ya waajiri walikuwa wanafanya hivyo kwa makusudi na hivyo kusababisha uvunjifu wa sheria, lakini walipopata maelekezo kutoka TAKUKURU walitoa michango hiyo. Lakini pia kulikuwa na nia ovu kwa baadhi ya waajiri kupoteza fedha za watumishi wao na kujinufaisha kwa kuto walipia michango ya NSSF na hivyo baadaye kusababisha kutopata mafao yanayostahili kwa watumishi hao.